Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi tunayafanya katika ulimwengu huu. Hayo mambo tunayoyafanya hapa duniani ambayo tunatembea nayo, Mungu hajasema kwamba ni mambo mabaya. Hajasema kwamba kwenda shule ni vibaya. Hajasema kwamba kwenda kulima shamba ukalima hata mahindi mengi sana na maharage na vitu vya namna hiyo kwamba mnafanya kazi mbaya. Mungu hajasema hivyo. Mungu hajasema kwamba kulea watoto wako na familia yako ikawa katika hali njema kwamba ni kitu kibaya. Mungu anafahamu kwamba tuna kazi hizo za kufanya na tunapaswa kuzifanya vizuri. Na mambo haya tunayoyafanya ni mengi, ni mazuri, lakini Mungu anatufundisha hayo mambo mazuri tunapaswa kuyaangalia yasitukoseshe muda wetu maalum na Bwana. Tunapaswa kuangalia vizuri, kutembea tukiwa makini, tukitambua kwamba mambo ya kwanza ni yapi, sisi ni watu wa namna gani, sisi tumezaliwa upya, ni viumbe vipya, ni watoto wa Mungu, sio watu wa dunia hii. Tuende tukiwa na uangalifu kwamba hayo mambo tunayokumbana nayo mazuri ya kufanya kama watu tunaoishi katika ulimwengu huu yasituondoe na kutunyang'anya muda wetu na Mungu wetu. Tumpe Mungu nafasi yake katika kuishi kwetu. Tumwambie Mungu kwamba yeye ni wa kwanza katika maisha yetu, yeye ndiye kiongozi wetu na yeye ndiye Bwana wetu, na muda wetu ule mzuri, ule muda ambao ni muda nyeti, tunakuwa pamoja na Bwana. Hatutoi muda ule ambao unasinzia ndio unakuwa na muda wa kuomba, kwamba uombe maneno mawili matatu umeshasinzia ndio muda umempa Bwana. Hapana, ule muda ambao wewe uko vizuri, unaweza kuongea vizuri, unaweza kujenga hoja mbele za Mungu, unaweza kuomba ukiwa na nguvu nyingi, ndio Mungu anataka tuutoe kwake. Ndio maana tunasema kwamba toa muda wako maalum na Bwana, hata kama una kazi unazifanya, hata kama wewe ni dereva unaendesha gari, unatoka hapa unapeleka abiria Mwanza na kurudi, lakini usije ukasema kwamba kwa sababu mimi ni dereva nimepata kazi ya udereva sina muda wa na Mungu. Hiyo haitafaa kabisa, kwa sababu ile kazi ya udereva ni ya ziada, ni ziada kabisa. Kazi yako wewe ni kumuishia Mungu na kumtumikia Mungu. Wewe ni chombo cha Mungu. Kwa kama wewe ni chombo cha Mungu, ile kazi ya udereva isikuondoe kwenye njia ya Mungu, isikuondoe kwenye tafakari yako na Bwana, isikuondoe kwenye muda wako wa kuomba, isikunyang'anye muda wako wa kusoma neno, isikunyang'anye muda wako wa kuja kanisani, isikunyang'anye muda wako wa utumishi katika nyumba ya Mungu, isikunyang'anye ile hazina Mungu aliyoweka ndani yako ya kumtumikia na kumuishia yeye. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho, kama tulivyoona Jumapili, hakuna kitu ambacho kina thamani kubwa kuliko haya mambo ya kimungu, kinachoweza kupata heshima kuliko mambo haya Mungu aliyotupa sisi ambao ni vyombo vyake. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini katika kuishi kwetu, kwa sababu tukijiangalia na miili tunayotembea nayo hapa duniani, tunafanana na wale watu wengine wanaotembea huko njiani, wanaoenda shule, wanaoenda kazini, wanaoenda sokoni na kununua vitu, wanaoenda kufanya mambo yote kama wanavyofanya. Lakini Mungu anasema kwamba pamoja na kujua unatembea na miguu miwili na mikono miwili na unaongea kwa sauti ya kibinadamu, lakini wewe ni uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mwanadamu wa kawaida, wewe ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, ni mtu wa milki yake Mungu. Mungu anasema kwamba sisi ni viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sisi sio wale watu wa tena ambao tuna ile asili ya Adamu wa kale. Tunapaswa kuangalia vizuri kwamba mambo haya yanatusibu kweli kuyafanya, lakini tuyaangalie kama watu ambao Mungu ameshatufundisha kwamba sisi ni watu gani, ili tuweze kwenda nayo huku muda wetu maalum tumeutoa kwa Bwana, na nafasi ya Mungu katika maisha yetu haipungui kwa namna yoyote. Hakuna kitu ambacho kinapunguza nafasi yako na Mungu, na muda wako wa kumtumikia Mungu na kumuishia haujapunguzwa na hivyo vitu vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Luka sura ya 10, sura ya 10. Luka sura ya 10 kuanzia 38. Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 38 unasema hivi. Anasema ikawa katika kuenenda kwao, Aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya huyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu jema ambalo hataondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kwamba Mariamu alichagua fungu jema ambalo hataondolewa. Lakini Martha tukimwangalia yule dada yake ambaye walikuwa wote kwenye nyumba moja, na kama Yesu angewaangalia katika hali ya kawaida angewaona wote ni wanawake na wote wanaweza wakasema katika nafasi moja tu, hakuna ambaye alikuwa tofauti na mwenzake, hata kama mmoja alikuwa mkubwa mmoja mdogo wake, lakini wote wana uwezo wa kufanya kitu kimoja, kama ni kupika, kama ni kufanya mambo ya nyumbani, alikuwa na hali ya kuweza kuyafanya. Lakini Martha, tunaona kitu ambacho Martha amekifanya na kitu ambacho Mariamu amekifanya, na nani ambaye ameonekana kwamba amefanya vizuri mbele za Bwana Yesu. Tunawaona hawa, anasema chochote unachokifanya ukikiangalia kikunyang'anya muda wako na Bwana, unaonekana unafadhaika na kuhangaika kama Martha, pamoja na uzuri wake unaofanya. Kwa sababu Martha tunajua kwamba alikuwa anafanya kazi ya kumwandalia Bwana kama tunavyoandalia wageni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya kitu kizuri Martha. Alikuwa anaenda kuandaa chakula kwa ajili ya mgeni, anafanya maandalizi kwa ajili ya mgeni aliyekuja kwao, tena ni yeye aliyemkaribisha. Kwa hiyo akaanza kupangilia mipango kwamba mgeni amekuja apate kitu chochote chakula pale nyumbani. Lakini Martha akiwa anajua kwamba Yesu ni nani, kwa sababu tukikumbuka kwamba wakati Yesu Lazaro alipougua, Martha ndiye aliyesema kwamba ungekuwepo hapa Bwana, ndugu yangu asingekufa, kwa sababu alijua kwamba Yesu anazo nguvu za tofauti na anafanya kama mambo ya tofauti kuliko wanadamu wa kawaida. Kwa hiyo akasema kwamba Yesu angekuwa pale Lazaro asingekufa, kwa sababu alikuwa ni ndugu, alikuwa anajua nguvu za Yesu na kwamba angeona kifo kinakuja alikuwa anaweza kukikemea kisimuondoe ndugu yao. Lakini Martha sasa akachukua nafasi ile ya kwenda kuandaa mazingira ya kumwandalia Yesu chakula, kama tunavyofanya sisi kwenye kuandaa vyakula kwa ajili ya familia zetu, kuwahudumia wageni, kuhudumia watoto wanapoenda shule, kufanya mambo yote kama tunavyoyafanya. Na Martha alikuwa anafanya mambo ya namna hiyo hiyo. Lakini sasa kitu ambacho kilipungua kwa Martha ni kupambanua muda ambao alipaswa kuutumia kwa mambo hayo na muda wa kutulia miguuni pa Bwana. Kilicho alichopungukiwa Martha sio kwamba alikuwa anafanya dhambi, alikuwa anafanya kazi kama tunavyofanya sisi. Alafu ukasema kwamba nimechoka, ngoja nikapumzike, nije nitaomba kesho, au nitaenda kanisani kesho, leo nimepata mgeni. Amekuja mgeni maalum kutoka Mwanza, sitaweza kumwacha peke yake, ngoja nikae naye leo, pamoja kama siku ya ibada ya Jumatano, lakini nitaenda Jumatano ijayo, nitaenda tena kwenye kuna maombi Ijumaa nitakwenda. Ukakaa na yule mgeni, ukawa unaongea naye kwa muda, ukasema kwamba leo sitakuwa na muda. Martha alikuwa anafanya mambo namna hiyo, alikuwa anamhudumia mgeni. Lakini tuone Mungu anasemaje. Mungu anamuona, Yesu anamuona Martha kwamba amepunguka kwa sababu hakuweza kutoa kipaumbele cha kuona ile fursa ya kukaa miguuni pa Yesu. Ni yule Martha ambaye alikuwepo, naamini alikuwepo kwenye kile kipindi ambacho Yesu alikuwa analisha watu kwa mikate mitano na samaki wawili, wakala watu wengi sana wakashiba. Na alipoona hivyo hakuweza kujua kabisa kwamba Yesu kwa upande wa vyakula huwa hana shida na mambo ya chakula sana, kwa sababu vyakula yeye ana uwezo wa kuvitengeneza. Basi hata ungechukua mfano wa kwamba ameweza kushibisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili, basi ana uwezo, chakula sio shida kwa upande wake. Anachokiangalia Yesu ni kwamba aifanye ile kazi iliyomleta. Kwa hiyo Mariamu alipoangalia ile fursa, yeye akaona kwamba ni fursa ya kukaa miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni fursa ya kukaa miguuni pa Yesu na kumsikiliza. Na alipotulia pale miguuni pa Yesu akamsikiliza, tunaona jinsi ambavyo Anapata vitu vizuri. Na hata Martha alivyonungunika, Yesu anasema kwamba hiyo sio sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Martha anakuja kunungunika kwa Yesu akimwambia kwamba hebu mwambie ndugu yangu aje anisaidie huku jikoni, anisaidie kuandaa hiki chakula ninachoandaa, anisaidie kupangilia mambo vizuri kwa ajili ya maandalizi ya kutuje tulie pamoja hapo. Lakini Yesu anajua kwamba muda maalum ambao alipaswa Martha na yeye pale ni ule ambao Mariamu alikuwa amekaa pale. Akasema kwamba wewe unahangaika na kusumbuka na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari wewe kazi unazozifanya pale nyumbani na jinsi upangilia mambo yako na Mungu, unaweza ukajikuta kwenye nafasi ya Martha. Unaweza kukuta kwamba Yesu anakuambia kwamba unahangaika na kusumbuka na vitu vingi. Yaani pamoja na uzuri wako na watu wanaokusifia ulivyo busy na unavyoweza kufanya kazi bila kuchoka, lakini Yesu inawezekana ikuangalia anasema kwamba unahangaika na kusumbuka na vitu vingi. Sio kwamba Yesu anakataa usifanye kazi, hapana, lakini anakuona jinsi ambavyo unapoteza ule muda maalum na yeye. Ule muda ambao ungeweza ukapata ujumbe wa kimungu kanisani umeukosa kwa sababu ulikuwa unapika. Pamoja na kwamba watakuja watu, watumishi wa Mungu watakuja watakula, lakini ulikuwa unapika, hukusikia kile kitu ambacho Yesu alikuwa anakisema. Na Yesu anajua thamani ipo kwenye kumsikiliza yeye, ipo kwenye kutulia miguuni pake, ipo kwenye kutulia na neno lake na kulisikiliza, ndiko thamani iliko. Yesu anajua hivyo. Na kwa sababu anajua hivyo, anataka sisi tutulie miguuni pake, tumsikilize na tupate ujumbe utokao kwake. Ndio maana Mariam akapata sifa kwa Bwana na akapata vitu vizuri vya kimungu kwa sababu aliweza kutulia miguuni pa Bwana na kumsikiliza. Na Yesu akasema kwamba Mariam amechagua fungu jema ambalo hataondolewa. Watumishi wa Mungu wote tulioko mahali hapa, Mungu anataka tuchague ili fungu ambalo Mariamu alilichagua. Tuweze kupangilia muda vizuri, tufanye kazi zetu sawasawa na tuweze kufika mahali pa kujua kwamba huu ni muda wa Bwana. Kila mmoja ndani ya kanisa hili akipangilia mambo yake sawasawa, hatutamkosa mtu kwenye ibada nyingi. Ni ibada chache ambazo utakuwa umekwama kabisa, ukiwa na kiu kabisa kwamba jamani, ninakosaje ile ibada? Ni ibada chache sana utazikosa, vipindi vya maombi hutavikosa, hutasema kwamba leo nimechoka siwezi kufunga, leo nimechoka siwezi kwenda kanisani, leo nilimpata mgeni. Utakuta kwamba unaweza kupangilia mambo ya mgeni yakaenda sawasawa, na wewe ukakuta kwamba na mambo ya Mungu nayafanya vizuri, kwa sababu Mungu anatuongoza cha kufanya, kama Mariamu alivyoweza kuchagua fungu jema ambalo hawezi kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia hapa tutaona kwamba tuna kitu cha kujifunza kwa Mariamu, kwa sababu Yesu hasemi kama Mariamu alikuwa mvivu. Mariamu alikuwa sio mvivu, bali alijua cha kufanya kwa wakati. Alipangilia muda wake, akajua muda wake na Bwana ni muda gani, na ndio maana anapata sifa kwa Bwana. Mtu anaweza kupata sifa kwa Bwana ni mtu ambaye anaweza kupangilia muda wake na Bwana na akajua huu ndio muda wangu maalum na Bwana, na akautumia vizuri. Akajua muda wa kuamka kuomba, akajua muda wa kanisani, akajua muda wa kusoma neno, akajua muda ule wa kukaa hata kama ni mgeni amekuja kumtembelea, akajua huu ndio muda maalum na huyu mgeni wangu, lakini kwa sababu na ujasiri wa kimungu na uwezo wa kumwambia kwamba sasa hivi naenda kanisani, na kwa neema ya Mungu aliyokupa, kwa sababu umeshajiachilia kwa Bwana, yule mgeni pia akakuelewa na akawa ameshapata muda wake pamoja na wewe, na pia muda wako wa ibada uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mpangilio wako wa kazi zote, ukajua kupangilia kazi zako kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukapata muda wa kuomba, ukapata muda wa neno, ukapata muda wa kutembelea ndugu yako, ukapata muda wa kuongea na familia yako, kwa sababu Mungu amekupa hekima yake ndani yako. Kwa hiyo kama tukitumia neema hii Mungu aliyotupa ndani yetu kama watoto wake, hatutapungukiwa na kitu, kwa sababu Yesu atakapotuangalia tukiwa tunafanya kama watoto wake ambao wamechagua fungu jema, atasema kama alimwambia Mariam, atasema kwamba umechagua fungu jema ambalo halitaondolewa. Pamoja na kwamba kuna watu wanaokulaumu, kuna watu wanaosema kwamba haujafanya vizuri, umemwacha mgeni peke yake. Kuna watu wanaosema kwamba haujafanya vizuri, hujawapikia watoto vizuri leo kwa sababu umeenda kanisani. Kuna watu wanakusema vibaya kama Mariamu alivyokuwa anasema vibaya alipokuwa miguuni pa Yesu.
Lakini Yesu anakuambiaje? Yesu anasema umechagua fungu jema ambalo hataondolewa. Kwa hiyo chagua kitu kimoja, aidha usifiwe na Bwana au usifiwe na wanadamu. Aidha ujitukuze kwa wanadamu au utukuzwe na Bwana. Ukichagua fungu jema ambalo hutaondolewa, kuna watakao kushutumu. Na nasema kama Mariamu hakuwa mvivu kwa sababu Mariamu huyu ni yule ambaye alichukua yale marhamu ya thamani kubwa akaenda kumpaka Yesu miguuni. Kama angekuwa mvivu asingekuwa na fedha za kununua hata mafuta mazuri, hiyo perfume nzuri ya kwenda kumpaka Yesu. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anajua kupangilia, anajua na muda wa kufanya jambo. Ndio maana hata pale alipopaka Yesu mafuta, tunaona alipopaka ile marhamu, tunaona wale wanaosema kwamba huu ni upotovu mkubwa sana. Lakini Yesu anasema kwamba amejua cha kufanya. Kuna jambo jema amenifanyia kwa sababu ameniweka tayari kwa ajili ya maziko yangu. Kwa hiyo Mariamu alikuwa anajua kwamba ni muda gani afanye nini kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu. Kwa sababu ya upendo wake kwa Yesu alifahamu kupangilia muda wake sawa sawa. Na sisi tukimpenda Yesu, tukatembea na Yesu vizuri, tutafahamu namna ya kupangilia muda wetu vizuri na hatutapungukiwa na kitu chochote. Hata kama wakikusema vibaya, lakini utakuta mambo yako yanaenda sawa sawa, na kila wakati unakuta hakuna kitu unachoharibia katika maisha yako, lakini watu wanawaza kwamba unapoteza muda unapomtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukikaa vizuri na Mungu, tutajua mambo yetu taenda vizuri kabisa na tutakuwa salama mikononi mwa Mungu na hatutapungukiwa na kitu, kwa sababu Mungu anasema tukiutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote tunazidishiwa. Kwa hiyo muda unaotumia wa kutafuta ufalme wa Mungu wewe, muda unaotumia miguuni pa Bwana, Mungu hata kupungukia. Utakuta unakuwa salama, na pia Yesu anasema kwamba umechagua fungu jema ambalo halitaondolewa kwako. Tukisoma Waefeso sura ya 5, naomba utusomee mtumishi wa Mungu unayefungua Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 20. Waefeso 5.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa tunaelezwa namna ya kuweza kwenda na tukafanikiwa kama wana wa Mungu. Mungu ameweka hekima yake ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu alivyokuja kwetu anatufundisha yote na kutukumbusha yote, na hata mambo yajayo anatupasha habari yake. Ni mambo ya Roho Mtakatifu anayofanya katikati ya watoto wa Mungu. Wale watu ambao hawana Roho Mtakatifu hawana wa kuwakumbusha kama sisi, hawana wa kuwafundisha mambo ya Mungu, hawana hata kuyapasha mambo yanayokuja, hawana mtu wa kumpasha, hawana wa kumpasha mambo yanayokuja. Sasa kama sisi tuna Roho Mtakatifu ndani yetu namna hiyo anayetufundisha yote, maana yake ni kwamba tunayo hekima ya Mungu, tunao ufahamu wa Mungu, tunayo ya akili ya Roho Mtakatifu sisi. Na Mungu anasema sasa kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tusiende kama watu ambao hawana hekima. Tusiende kama watu ambao hawana Mungu, hawana Roho Mtakatifu. Tuende kama watu ambao wana hekima ya Mungu ndani yao. Anasema mkiukomboa wakati, mkipangilia mambo yenu vizuri, kwa maana mnaishi zamani ambazo ni za uovu. Nyakati tunaoishi sisi ni za uovu, hakuna ubishi. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Mungu anasema kwamba tusiwe wajinga. Kama ametupa Roho Mtakatifu, ametupa Roho anayetufundisha yote. Sasa sisi Mungu anasema kwamba tusiwe wajinga. Pamoja na Roho Mtakatifu mambo anafanya kazi ndani yetu, kumbe unaweza ukajiachilia mwenyewe ukawa mjinga.
Kwa kuto kuyafahamu mapenzi ya Mungu kama anavyotufundisha hapa. Anasema kwamba msiwe wajinga. Mungu anakufundisha leo kwamba usiwe mjinga. Usipojua namna ya kwenda kwa hekima, unatembea kwa ujinga ambao Mungu hajakupa huo ujinga. Mungu anasema tuende kwa hekima tukiukomboa wakati, kwa sababu tunaishi nyakati ambazo ni za uovu. Na anasema kwamba mkiukomboa wakati nyakati za uovu, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo tukifahamu mapenzi ya Bwana kama Mariamu. Mariamu alifahamu mapenzi ya Bwana akakaa miguuni pake, akawa anamsikiliza. Na Martha akawa amekosea kuyafahamu mapenzi ya Bwana kwa wakati ule, akawa anahangaika na kusumbuka na mambo mengi. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tutembee kwa hekima kama Mariamu, tuweze kuyafahamu mapenzi ya Mungu kila wakati. Kila wakati wa kufanya kazi tuufahamu, wakati wa kufanya mambo ya Mungu tuujue, na tufanye mambo yote katika Mungu. Tukitembea katika Mungu tutafanya kila kitu sawa sawa. Tutapata muda ule wa utulivu wa kusoma neno, tutapata muda ule wa kuomba, tutapata muda wa kuja kanisani, na tutapangilia mambo yote. Na ukifanya kwa hekima, kila kazi unayoifanya inakuwa unafanya katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usipoenda kwa hekima, utaenda kazini, unafanya kazi, Mungu anakuona kama unamtumikia, unatumika tu mambo ya kibinadamu, kwa sababu muda wako haujaupangilia vizuri, wala huna hali ya kutafakari mambo ya Mungu pale kazini, una hali tu ya wanadamu wa kawaida. Mungu anasema usiwe mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mungu anasema usiwe mjinga, anasema anawaambia watoto wake kwamba wasiwe wajinga, kwamba kuna nafasi ya mtoto wa Mungu kutembea akiwa mjinga, akifanya mambo ambayo sio ya hekima. Mungu anasema usiwe mjinga. Hata kama umesoma namna gani, hata kama una elimu kubwa, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anatufundisha namna ya kuishi kwa hekima mbele zake. Na watoto wa Mungu wakiishi kwa hekima, wanapangilia mambo yao, hawakosei muda wao na Bwana. Mungu anapoangalia anasema kwamba umechagua fungu jema ambalo hutaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanakusemaje wale kule nje. Haijalishi kwamba wanasema hujafanya vizuri, haijalishi kwamba wanasema kwamba umepungukiwa, haijalishi kwamba wanaona kwamba wewe sio mtaalamu sana, hawajalishi kwamba wanakusema wewe ni mshamba kwa sababu huendi nao katika taratibu zao, lakini Mungu anasema kwamba umechagua fungu jema ambalo hutaondolewa. Kwa sababu gani? Unatembea kwa hekima mbele za Mungu, unaishi maisha yaliyonyooka mbele za Mungu, unamtafakari Mungu wakati mtafakari, unaenda kanisani wakati unaenda kanisani, unaomba wakati wa kuomba, unatulia mbele za Mungu. Na nyakati zote inakuwa ni nyakati za kumtafakari Mungu katika maisha yako, na hupotezi muda. Mungu anasema tuukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu wanaukomboa wakati, ndio maana wanajua muda wa kutembea mbele za Mungu na wanajua muda ambao ni wa kufanya mambo yale ambayo yanawasibu huku wakiwa katika Bwana. Hakuna jambo lolote la kufanya nje ya Bwana kwa wana wa Mungu, kwa sababu wao ni viumbe vipya. Mungu anasema mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Hakuna muda wa kuwa nje wala hakuna muda wa kupoteza, kwa sababu wewe kila wakati ni mtoto wa Mungu, ni mteule wa Mungu, mtakatifu unayependwa. Kwa hiyo tembea namna hiyo, ishi namna hiyo, utafanikiwa katika mambo yote kwa sababu ya pendo la Mungu ndani yetu. Amen. Hebu mshangilie Mungu wetu, kwa sababu tuko pamoja naye na tunatamani kuishi maisha yale ambayo amenyoka, tukiuona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.